Kwanza zimenifurahisha ama kunichekesha sana kwa sababu kumekuwa na mbwembwe nyingi sana wakati wa usajili kwa wachezaji hawa ambao wakati wanatua Young Africans, mimi niliwaeleza hawa sio wachezaji wa kuchezea klabu ya Yanga. Yanga ina thamani kubwa, Yanga ina hadhi kubwa, lakini wachezaji hawa walisajiliwa kwa mwemko. Kwa mfano, mchezaji ambaye niliona kidogo kwa mtazamo wangu mimi angeweza kufanya vizuri ni Alassane, lakini tangu ametua Alassane ana chochote ana lolote. Kwa hiyo huyu tunamweka X kubwa, wamepigwa dirisha dogo, ama kwa sasa hivi tunavyozungumza taarifa zimekuja kwamba Yanga wanamwacha. Lakini mchezaji ambaye amekuwa kipenzi kwa Young Africans ni Boka Shedrack Boka, Mkongomani huyu ambaye tunamuita ana miguu ya farasi, anakimbia anamwaga.
Shadrack.
Lakini sasa tangu ametua Zimbwe Mohamed Hussein kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, inaonekana nafasi kwa Shedrack Boka kidogo imekuwa adimu, imekuwa ni ngumu sana. Mwanzoni niliamini inaweza ikawa ni win-win situation wakati anakuja Mohamed Hussein Zimbwe, niliamini hawa wangeweza kubadilishana nafasi, kwamba nafasi ya kucheza kwamba leo ataanza huyu, kesho atafuata huyu, lakini kadri siku zilivyoendelea inaonekana Boka quality yake imepungua, lakini pia na majeraha ya mara kwa mara ambayo Boka imemsibu ndio kidogo imekuwa ni changamoto kubwa kwa yeye kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye pia naye anatajwa kuja kuachwa na Young Africans. Lakini mchezaji mwingine mbali na Boka Shedrack, tunasema Frank Assinki.
Frank Asinki. Asinki
Frank Assinki wakati anatua Young Africans, mimi yes, yupo kwa mkopo pale kutoka Singida.
ambaye anacheza kwa mkopo pale kutoka Singida, kutoka Singida.
Mimi niliamini ni bonge moja la mchezaji ambalo makubwa aliyoyafanya akiwa Singida angeweza kuyahamisha Young Africans ama angeweza kuiambukiza klabu ya Yanga. Lakini Frank Assinki tangu ametua Young Africans quality yake imedrop sana. Sasa nimejaribu kutafakari labda pengine shida ni nini? Shida ni makocha wa klabu ya Yanga, Pedro ambaye pengine aweze kumtumia. Inawezekana hii ikawa ni faida, ni sababu moja ambayo inamfanya Frank Assinki drop, na mpaka sasa anaondoka. Huyu ni mchezaji mwingine pia watatu ambaye tumemworodhesha hapo, anaweza kuondoshwa Young Africans. Sio anaweza, maanake anaondoshwa kwa jinsi ambavyo taarifa tumezipata. Lakini yupo Buba Jamal
Juzi tukasajiliwa
juzi tu, maanake juzi tu huyu ameingia dirisha dogo kwa mbwembwe kubwa ambazo sisi wote tuliamini kwamba Buba anakuja kuofa vitu vingi Young Africans, lakini naye huyu amefeli.
dirisha dogo.
Sasa mimi nipo hapa kuthibitisha haya kwa sababu inawezekana taarifa hizi kuna watu wengi hawana. Kwa nini Young Africans imefeli katika sajili hizi? Labda tujikite pia hapo. Ukiangalia yupo mchezaji kama Okello ambaye kwa sasa ameingia huyu Okello Alan, huyu ni kijana mdogo sana. Wanamuita Starboy ambaye quality yake ni kubwa. Tulimuona katika michuano ya AFCON jinsi anavyokimbia, anatoa assist, na hata jana wakati Young Africans inapata matokeo magumu ama inapata ushindi mgumu mbele ya Tanzania Prisons, mpira wake wa adhabu iliyotengwa kwenda kwa golikipa ndipo mwisho wa siku mpira umechezwa. Baada ya kuchezwa nani huyu Depu akafanya mambo yake. Kwa hiyo tunaona usajili wa Okello umekuwa mzuri zaidi, lakini hawa ambao tumeorodhesha Young Africans imeboronga sana. Kwa nini? Kwa sababu nadhani walikuwa na miemko, walikuwa sio wachezaji ambao wanaweza wakawaofa chochote Young Africans. Na hivi sasa tunavyozungumza pia imepelekea mashabiki wamekuwa na hasira na baadhi ya wachezaji wao, wanasema viongozi wanashindwa kuwa na makali kwa wachezaji wao. Young Africans kama vile quality yao imepungua. Ukiangalia katika mechi kadhaa, Young Africans jana imecheza Tanzania Prisons, tumeona dakika 90 zile za heka heka, mpapatu mpapatu ule ambao umetokea. Hakuna aliyeweza kujua kwamba Young Africans ingeweza kupata ushindi dakika 74 kwa tabu kweli kweli, kama sio Depo kuweza kufanya yake katika nafasi kama ile. Lakini sasa hivi Yanga inashinda, ila baadhi ya mashabiki wake hawana furaha. Kwa nini hawana furaha? Ni kwa sababu Young Africans kuna sajili mbovu ambazo walizifanya, na hizi ndizo ambazo tumeziorodhesha, kwa sababu hawa wachezaji tangu wametua Yanga hawana kitu ambacho wamekifanya. Sasa basi, kama Yanga wanataka kwenda mbele zaidi, nadhani huyu Engineer Hersi Said ni mtu mzuri sana, ni mtu mkubwa sana kwenye mpira, inabidi waanze kumpa usaidizi, kwa sababu katika klabu ya Yanga Engineer Hersi kila kitu amekuwa akikifanya yeye. Tumeona wakati wa Allan Okello, hata Simba pia nayo ilimapproach, inaelezwa hivyo, Lakini Engineer Hersi yeye alisafiri kwenda kumfuata Allan Okello pale aliweza kuwini. Lakini wapo wachezaji ambao pengine wanampitishia wachezaji mamluki ambao hawana hadhi. Sisi tupo hapa kuweza kuisaidia Young African, hatuichukii Young Africa. Lengo letu Young Africans iweze kufanya vizuri. Juzi alisikika hapa Haji Sunday Manara akaeleza akasema Yanga hii quality yake imepungua. Baadhi ya watu wakaweza kumuona Haji Manara ni kama mamluki, lakini sio kweli. Young Africans mimi nikitazama kweli Yanga hii sio ile. Huo ndio uhalisia, japo wengi hawataki kusema, lakini Yanga inafunga yani kama vile shati linakaushwa katika pasi, umeelewa? Na pasi ina ukungu, mwisho wa siku ile pasi inatia doa kwenye shati jeupe. Sasa Yanga inatiwa doa na baadhi ya watu ambao wanaisifia kama Yanga ni ile ile, lakini ukitazama Yanga haiko vile vile.
Kwa kiuhalisia kwamba Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha kubwa akiwemo Musa Balakonte ambaye amepelekwa kwenye klabu ya Raja kwa mkopo, lakini pia Celestine Ecua ambaye amepelekwa pia JS Kabylie kule, lakini pia kuna Dumbia pia yuko nchini Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa ina maana kwamba hata hizi sajili pia zimefeli kwa sababu wamepelekwa kwa mkopo.
Yes, zote zimefeli, zote zimefeli, na ndio maana ukiangalia hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanikiwa afu klabu impeleke kwa mkopo. Yaani mchezaji yeyote anayefanikiwa katika klabu husika, huyu anakuwa ni kama dhahabu ama almasi. Ndio maana unao wachezaji ambao wamewataja hapo moja kwa moja, hawa wamefeli kwa sababu nini? Ile kamati ya usajili ambayo pengine hivi engineer yuko ndani ya kamati ama yeye yuko nje ya kamati, maanake unakuja kugundua yeye ana overall, umeona eh? Kila sehemu katika nafasi za usajili, katika nafasi ya kuongoza klabu, kwa hiyo anaelemewa. Kwa hiyo hao wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo kwa asilimia, mimi niseme tu Yanga imefeli kwa asilimia 90 kwa maingizo mapya ya wachezaji. Na imefeli kwa namna gani? Kwa sababu hawa ambao wamekuja scout zao zimekuwa ziko lowest, zimekuwa ziko down. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba, mashallah, niwaeleze tu ukweli sajili zao ambazo zimefanyika sasa hivi tofauti na wale ambao wamepita. Wapya nilikuwa naongea kwenye zile posti za chini kidogo, wanaonekana wana jambo, na ndio maana tunaona hata katika dabi ya Kariakoo tumeona kule kama si mwamuzi kuweza kukataa lile goli ambalo tunasema lilikuwa linaonekana ni goli halali. Hivi tunavyozungumza Young Africans ingekuwa tayari imeshakatwa, maana yake Simba wangekata utepe, wangeshaanza kufunga, wangeshapata nafasi, kwa sababu Yanga imedrop. Yanga kama wanataka kurejea, lazima wahakikishe wanasajili wachezaji wenye quality, wachezaji wenye hadhi. Hebu angalia wachezaji wangapi wameingizwa Young Africans, lakini Zuzu Pacome bado anacheza. Wachezaji wangapi wameingizwa dirisha la usajili, lakini Mudathir Yahya bado anacheza. Tuli expect Max, tuli expect Prince Dube. Angalau Prince Dube amekutana na challenge ya Depu. Hapo wachambuzi hatuwezi kuzungumza, lakini zipo nafasi ambazo wachezaji wameletwa wamefeli. Kwa hiyo Yanga ina zaidi ya asilimia 90 wa maingizo yake yamefeli, hawajaweza kufanikiwa. Na hajafanikiwa kwa sababu gani? Vitu vyote wamemwachia Engineer Hersi. Engineer Hersi ni mwanadamu, ni mtu pia anachoka. Wamsaidie kuweza kuijenga klabu ya Yanga ili kupata wachezaji wenye quality.
Lakini injinia huyu ndiye ambaye amefanya Yanga kuwa bora kwa misimu kadhaa.
Sawa, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Tuliweza kushuhudia hata Simba wakati huo wanasema Simba inacheza pira biriani, bwana Mwandike na Prince William. Ni wazi dhahiri shairi kwamba Simba pira biriani ilikuwa na wachezaji wenye quality. Na hata Young Africans pia, huu ndio wakati wao, ulikuwa wakati wa ufalme. Tazama, wamepeleka kipigo kwa Simba mara 6 mfululizo. Wamechukua katika ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo. Hivi tunavyozungumza ni kweli Yanga wana alama 35, wameshuka dimbani mara 13, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wana alama 27, wameshuka dimbani mara 12. Lakini mashabiki wa Simba wana furaha kuliko Young Africans. Hiyo ni indicator kwamba hii Yanga ambayo tunaitazama sasa hivi kuna kitu kimepungua. Ni kweli unashinda, lakini hawana furaha. Aliwahi kuzungumza Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, kwamba sisi Simba tunashinda lakini hatuna furaha. Hata Yanga sasa hivi ninavyoitazama inashinda lakini haina furaha. Hata mashabiki, wewe shabiki ambaye pengine utakuwa ni shabiki uchwara, utalalamika, utatukana, utaweza kusema huyu mtangazaji ama mchambuzi anaropoka, anaongea ovyo, lakini uhalisia ni kwamba Yanga imedrop. Na Yanga imedrop ni kwa sababu vitu vingi wamemwachia engineer. Wamtafutie msaidizi kuweza kumsaidia.
Na engineer amekuwa na wakati mzuri kwenye kupata wachezaji kwenye battle la ushindani wa wachezaji amekuwa akiwini. Kwa sasa kuna battle kati ya yeye na Simba kwa tetesi ambazo zipo kwamba wote kwa pamoja wanamwania Suleiman Fofana, na kwa taarifa za ndani kwamba engineer Yeye ashafikia kwenye mazingira mazuri ama rafiki na uongozi wa mchezaji kwamba makubaliano yashafikia. Na unadhani injinia anaipita wapi Simba kwenye engo hii?
Kwanza ni kuweke clear kwamba kwa mtazamo wangu mimi, kwa vikao vya siri ambavyo bado vimefanyika, Fofana tunaweza kusema bado ni mali ya Simba, japo wewe naamini unaamini ni mali ya Yanga na siwezi kupinga kwa sababu bado tuko kwenye tetesi. Lakini mimi kwenye chimbo langu nilivyochimba, bwana mtangazaji, Fofana na Simba kwa asilimia kubwa walimaliza Fofana.
Suleiman Fofana.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenyewe mwanzoni Yanga ndio walianza kumapproach. Walianza kumapproach kijana mdogo sana, ana quality kubwa ya uchezaji, nani asiyemjua? Tutazame magoli yake takriban 11 katika mechi kadhaa ambazo amecheza, lakini pia ametoa assist 5. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka amehusika kwa magoli 16 na mechi bado zinaendelea. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye hadhi, mwenye thamani, mwenye value kucheza katika ardhi ya Tanzania. Nani asiyeweza kujua miguu ya Suleiman Fofana ilivyobarikiwa? Nilitolea mfano kwenye posti ambazo zimepita kwenye clip zetu kwamba ujio wa Suleiman Fofana unakuja kuiongeza thamani ligi yetu. Yupo mchezaji kama Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ukimwangalia unaweza ukapigiwa pasi na mguu ukahisi umerushiwa na mkono. Sasa Suleiman Fofana ana quality hiyo, ana macho katika miguu yake, ni kizao cha ubarikio ambao anatua katika ardhi ya Tanzania kufanya makubwa. Lakini katika hili sijaona kwamba injinia ameweza kuipita Simba, kwa sababu mimi bado vyanzo vyangu vinaniambia Fofana ni mali ya Simba. Ila tusubiri tuone kadri siku zinavyozidi kwenda, tutazidi kuongea mengi, lakini mpaka sasa injinia anapambana, Simba inapambana. Nadhani kuna siku tatu hapa. Jana nilikuwa nafuatilia kikao cha siri ambacho Simba walikaa, walikuwa wanajaribu kuhakikisha safari hii wanamaliza kila kitu mapema ili kusitokee ule usumbufu ambao ulitokea wakati wa Mohamed Hussein Zimbwe. Yanga walifanikiwa, na sasa hapo nakuja kukunga mkono kwamba kipindi hicho Engineer Hersi aliwabiti Simba kwa sababu ya Mohamed Hussein Zimbwe. Zimbwe alimwacha mpaka dakika za mwisho. Ni kama vile mwanamke mrembo bikra, nilitolea mfano hivi, ambaye kila anapopita sehemu kuna watu wanamuhitaji, kuhitaji huduma yake. Lakini katika mpira Zimbwe alionekana na Young Africans, aliyomapproach ni Engineer Hersi. Mwisho wa siku aliyeweka dau kubwa, Engineer Hersi akapita, ama Young Africans akapita na Zimbwe. Kwa safari hii inaashiria kwamba Young Africa inatakiwa kujijenga upya, isimtegemee engineer pekee yake, kwa sababu engineer anaelemewa. Mimi niwaambie tu, wakati msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara unaenda mbele, manake mpaka sasa hivi upo nusu tuseme kwa ujumla wake, kuna vitu ambavyo nimevijaribu kuvitazama na kuviona hivi, tukivifumbia macho vinaweza vikaharibu mpira wetu. Wapo wachambuzi uchwara, hizi timu kubwa zisipobebwa na waamuzi hakuna atakayechukua hata ubingwa wenyewe.
Lakini mwisho kuna usemi unazungumzwa kwamba kama waandishi wanachonganisha kwenye hili, lakini Simba hawana mpango na Suleiman Fofana.
Hapana, au bado hawajafahamu ukweli. Simba wana mpango na Suleiman Fofana, na hivi tunavyozungumza tayari washapiga kandarasi. Yaani kila kitu kimeshaenda sawa Simba na Fofana Suleiman. Hivi unamwacha mchezaji kama yule usajili nani? Simba sasa hivi akitoka, hata Elie Mpanzu akiondoka, watu wanajua pale kina Ora wanafanya kazi, kina Ino Loemba wanafanya kazi, kina Libas Agoye wanafanya kazi. Maanake Simba hii imeleta wachezaji wenye quality kubwa. Kama unawaongezea winga ama mchezaji kama Fofana, huyu anakuja kuifanya Simba itulie kiuchezaji.